Huenda ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kushuhudia Drake ya kuweza kufanya kitu kama hiki, lakini sio mara ya kwanza bana, imekuwa ni kawaida yake. Moja kati ya watu ambao pia huwa wanapenda sana kurudisha fadhila zao kwa jamii kwa namna tofauti tofauti. Drake amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya hiki kitu mara kwa mara. Sasa ametokea kwamba Drake aliweza kutoa zawadi ya dola bana ambayo ni 10,000 ambayo ni kama ni shilingi milioni 23 kwa pesa ya Kitanzania kwa shabiki wake wa kike aliyeibuka mshindi kwenye shindano la kuiga muonekano wake lililofanyika nyumbani kwao huko Toronto, Canada. Kwamba bwana mwanamke huyo aliweza kushinda katika mashindano ambayo yalikuwepo pale, lakini pia alikuwa ni mshindi wa kuweza kuiga muonekano wa kwake mwenyewe Drake na vitu kama hivyo. Sasa aliweza kumpatia pesa ya Kitanzania ni milioni kama 23, lakini kama ni dola 10,000 hivi ya huko Marekani. Sasa shindano hilo lililoandaliwa na Kazo Kerry liliweza kuwakutanisha mashabiki wengi kabisa ambao walivaa kama Drake kwenye matukio tofauti tofauti ya maisha yake. Katika ujumbe wa moja kwa moja katika Instagram, Drake aliweza kuahidi kutoa kwamba 10 bands ambazo ni pesa za Kikanada hizo, lakini kwa dola ni dola 10,000 kwa pesa ya Kitanzania milioni 23 kama zawadi ya mshindi wa kwanza. Sasa Chambers, mshindi wa mashindano hayo, aliweza kushangaza watu wengi zaidi kuweza kufanana, kuweza kuonekana muonekano mzuri kabisa au muonekano ambao uliweza kuvutia watu wengi kwamba huu ndio muonekano ambao pia Drake ambao anao kwenye kuanzia kila sehemu katika mavazi na vitu kama hivyo. Nywele pia ziliweza kuvutia sana ambazo zilikuwa zimefungwa pigtails ndefu bandia, sweta kubwa lenye bag na suruali nyeusi, ambapo akiiga muonekano wa Drake. Sasa kama alivyobatizwa na mashabiki, aliwapa washiriki wengine waliokuwa wamejitengeneza kama mshindi huyo wa Grammy mara 5. Tunajua kabisa Drake ameshinda tuzo hizi mara 5 za Grammy, ambazo tuzo hizi tutegemee kwamba ambazo zinafuata kwa msimu huu zitaweza kufanyika pale nchini Kenya, kutokana na Kenya kuweza kulipia au kutoa pesa ili tuzo ziweze kufanyika hapo. Sasa jambo hili litaweza kukamilika au litaweza kukubaliwa kabisa, kwa sababu Kenya pia waliweka wazi kwamba wameshatoa pesa ambayo itasababisha kwamba mashindano hayo au tuzo hizo za Grammy ziweze kutolewa pale katika nchi ya Kenya. Sasa tukiachana na story hiyo, ikumbukwe kwamba siku ya jana kulikuwa kuna show pale Afrika Kusini, lakini pia bwana, tunakumbuka hii show kabla haijatangazwa kwamba itafanyika huko, baada ya kutangazwa msanii kwamba labda Chris Brown ataweza kuperform katika show hiyo kule South Africa, watu wengi walikuwa na comments tofauti tofauti kutokana na Chris Brown kuweza kuonyesha kwamba kama alikuwa ana ubaguzi fulani hivi na baadhi ya watu katika maisha yake ambayo anakuwa anaishi. Lakini sasa show hiyo iliweza kufanyika siku ya jana na iliweza kujaza watu wengi zaidi ambao hawakuweza kutegemewa. Ni takriban watu 94,000 wameweza kuhudhuria tamasha hilo ambalo lilifanyika, na Chris Brown ndo alikuwa msanii ambaye alikuwa papa, lakini pia Davido pia naye aliweza kuwepo pale na waliweza kuperform ngoma yao ambao waliweza kuifanya korabo na vitu vikawa poa kabisa. Wa South Africa waliamua kupotezea habari zile ambazo zilikuwa zina comments zilikuwa ni nyingi kwamba kumponda kwamba wakija watafanya fujo, watapiga, watavunja vunja kila kitu, lakini hakuna kilichotokea. Lakini pia show ikawa poa kabisa na watu walikuwa wengi zaidi na ikawa safi kabisa. Endelea kutufuatia kwenye Instagram, Facebook pamoja na X, lakini pia YouTube tunapatikana kama Wabobezi TV. Subscribe channel yetu, utakometisha kinoma noma zilidadi kabisa. That's my name.